Kama mnakumbuka, waziri mkuu wa Uingereza aliyopita alianzisha utaratibu kwamba mtu yoyote yule pale atakayekwenda Uingereza illegally na akaanza kuclaim asylum, watampeleka nchi ya Rwanda kwa niaba akae kule wakati anasubiria ku process ile asylum. Watu wakaanza, oh bwana, huyu jamaa mbaguzi hivi na hivi na hivi, mambo mengi sana yaliibuka mtandaoni. Ah, huyu jamaa ni kama Trump tu yule. Akaondoka yule jamaa, akaja waziri mkuu mpya, akatoka yule mwingine. Sasa hivi tunaye huyu waziri mkuu sasa hivi ambaye ana asili ya India, ambapo watu wa East Africa walikuwa wanamgombania kwamba baba yake au mama yake aliishi Tanzania, mwingine akaishi Kenya, huyu ni wa kwetu Mtanzania mwenzetu, wengine huyu ni Mkenya mwenzetu. Vurumai nyingi ziliibuka. Sa wakati wa bunge la mwisho la kufunga mwaka nchini Uingereza, hii ni eneo la speech yake kuhusiana na tamko na yeye watu wanaokwenda kule illegally au watu wanataka asylum Uingereza. Sikiliza.
Mr. Speaker, I said enough is enough and I mean it, and that means I am prepared to do what must be done. So early next year, we will introduce new legislation to make unambiguously clear that if you enter the UK illegally, you should not be able to remain here.
Ambayo 2023. Unaona kama tangazo lile lile. Kwa hiyo msije mkasema bwana yule alikuwa nani ni mbaguzi. Huyu hapa ambaye ametokea ambaye ni Muhindi asili yake original wazazi wake ambao walikuwa wameishi Tanzania na wameishi Kenya. Ukiingia illegally Uingereza, mambo ya bwana mimi sijui kwetu kuna hivi na hivi, nakwambia ni aje, lazima uondoke. Anaendelea.
Instead, you will be detained and swiftly returned either to your home country or to a safe country where your asylum claim will be considered.
Hiyo safe country ambayo your asylum is going to be considered ni Rwanda, kumbuka. Yaani hii inaumiza. Umefight, umepambana kufa na kupona, umedondoka Uingereza kwa njia za panya, unafika pale wanakukamata, okay, hamna tatizo, unaomba asylum, unatoa sababu zako zote zile pale, hamna tatizo. Subiria kama asylum nasubiria miaka 2 miaka 3, utakuwa unasubiria huko nchini Rwanda, unakula pale na miogo. Sikiliza,
And you will no longer be able to frustrate removal attempts with late or spurious claims or appeals. And once removed, you should have no right to re-entry, settlement or citizenship.
unaona maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kama immigrants au kama mtu anataka kusafiri kwenda nchi fulani, yes, najua mitandaoni kuna makundi mengi bwana, kuna njia ukipita njia ya panya huku ukibuka huku na huku na huku inatoka. Kuna watu wengine kutoka East Africa au kutoka Afrika wanakwenda Guatemala, wanatoka kule na makundi haya, wanaibuka, wanapita chini ya mwembe, wanaibuka, wanaingia Marekani. Hivi unajua athari ya kuingia bila kuwa processed ubalozini, kupitia ile visa, kuingia kwenye ndege pale, kupigwa muhuri. Ukiingia Marekani, mfano tuachie za Uingereza, Marekani illegally kama unavyopita ile pale, ndio wale watu ambao unaweza kukaa miaka 15 humu ndani, status yako bado haieleweki. Na vile vile ni kwamba hata ukioa lazima utoke nje urudi nchini kwenu uanze kuprocess upya kwa visa visiting, labda kuna unaweza kupigwa hata pini kwanza ndio kurudi humu ndani. Kuna process ambazo ni very complicated za immigration. Kwa hiyo kama immigrants au kama watu wanataka kusafiri, tuwe tunajaribu kuangalia. Yes, mtandaoni kuna story nyingi, lakini kuna njia nyingi sahihi. Tujaribu kutumia njia sahihi kwenda katika ile nchi. Kumbuka hili sharti linasema kwamba sio mtu ambaye amekwenda Uingereza legally, umeenda for visiting. Wanamaanisha kwamba umeingia illegally, umeingia kwa njia za panya, umepita kwenye boti huko, ukatokea Spain, ukatokea sijui wapi, ukaibukia Uingereza. Ndicho tunakizungumzia hapo. Hukupita kwenye immigration au kwenye customs and immigration pale kugongewa visa au mambo mengineyo, hukupita pale kwenye port of entry. Kwa hiyo yes, unaweza ukawa na nia njema kwamba mimi nikitoka nikienda nje natoboa, lakini ukapata maisha magumu zaidi ambayo unaweza kutarajia. Kwa hiyo tutumie njia ambazo ni sahihi, ambazo watu wengi, sio mimi tu, watu wengi mtandaoni wanazizungumzia.
Unaweza tafuta visiting, hata kama ikishindikana, tafuta shule, tafuta njia za kwenda kwenye mikutano, tafuta njia ambazo ziko sahihi, ziko nyingi. Ni ubora uende sahihi, ukifisha fika kule ndio uangalie safari nyingine za kubaki huko, ila kuingia illegally kwa njia ya panya katika nchi fulani, trust me, maisha yako yatakuwa ni magumu mno. Wewe chukulia mfano hawa watu ambao tunaita ni DACA, protected wale kwenye DACA, ambao mzazi alikuja na mtoto wa miaka kama mmoja au miezi, akapita naye illegally. Yule mtoto ana miaka 30 Marekani au miaka 20, bado ana struggle, hajapewa status, hatambuliki hapa. Huyo ndio amekuja bado mtoto wa miezi. So wanakuja kijeba, wanategemea nini jamani? Kwa hiyo tunaangalia hivi vitu ambavyo tunavifanya kwamba stori za mtaani ni nzuri bwana, kuna njia hii, kuna njia za panya, kuna mtu anafanyaga michongo, anakubeba anakupeleka sijui anakupeleka sehemu fulani, unaingia kwenye meli unaibukia huko. Hizo njia sio sahihi. Ubora uongeze miaka 2 kupolish documents zako, uongeze qualification zako, utoboe kwa njia ambayo ni sahihi. Yaani ninavyosema njia sahihi, maana yake ukagonge visa, upande ndege au kama ni boti, kama ni meli, lakini unaingia legally, unagongewa pale, welcome to this particular country. Itakusaidia sana adjustment yako ya kuwa permanent resident wa ile nchi au kuwa raia wa ile nchi, kulikoni ukiingia from day one kama njia za panya. Hiyo itakukosti, utakuja kujuta.